Kuzuri, tutarudi tu tena.
Umeona eh?
Eh.
Yaani mimi nakuja sasa hivi mara ya tatu.
Kuzuri sana.
Kuzuri.
Yaani hapa naondoka tu roho inaniuma.
Jamani.
Hello, karibuni kwenye chaneli yangu. Kama kawaida huwa tunaposti video mpya kila wiki. Kwa hiyo kama bado hujabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, hakikisha unayabonyeza na usisahau pia kubonyeza hiyo alama ya kengele ambayo itakupa wewe notification kila nitakapokuwa nimeweka video mpya. Karibuni sana, na video ya leo kama mlivyoona ni summer vlog, kama ulivyoona kwenye title. Kama tunavyojua sasa hivi ni kipindi cha summer, kwa hiyo watu wengi wanaenda vacation, wanaenda holiday and all that. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wapo ambaye pia niliweza kuenda holiday. So nilipata bahati ya kuweza kwenda kumtembelea rafiki yangu ambaye anaishi mji wa Den Haag au The Hague. Mji huu uko pwani ya magharibi ya hapa nchini Uholanzi. Kwa hiyo niliweza kutembelea sehemu mbalimbali ikiwemo beach tofauti na mjini kidogo kushangaa shangaa. Yes, kwa hiyo kama ungependa kufahamu vizuri huu mji na kuweza kuuona huu mji na vitu mbalimbali vinavyohusiana na huu mji, basi endelea kutazama vlog hii hadi mwisho na uweze kuona na kufahamu hayo yote na kuona vacation yangu ilikuwaje. Okay? So I hope utaenjoy sana hii video. Tafadhali kama utaipenda usisahau kuipa like, usisahau kuniachia comment kuhusiana na hii summer vlog, na pia usisahau kusubscribe, notification bell and yeah, kila kitu kitakuwa sawa. So enjoy this vlog and karibuni.
Beach.
Tumefika.
Karibuni, enjoy na sisi. Naya, beach imeisha, tunarudi nyumbani. Tumeenjoy. Kusema la ukweli, tumeenjoy. Bye bye beach. Tutakuona muda mwingine.
Bye bye beach.
Kuzuri, tutarudi tu tena.
Umeona eh?
Eh.
Yaani mimi nakuja sasa hivi mara ya tatu.
Kuzuri sana.
Kuzuri.
Yaani hapa naondoka tu roho inaniuma, lakini inabidi tuondoke turudi nyumbani.
Jamani. Ehe, yani mimi ningekuwa na uwezo kungekuwa yani hakuna nini nini hapa. Mnakaa zenu mpaka usiku mnakula, mnakunywa,
Yeah.
Bwana, very beautiful.
Kuna ndizi, kuna miogo, kuna viazi vitamu, kuna maboga na vitu vingine vyote ambavyo ni vyakula vya Kiafrika unavyovijua wewe. Katika soko hili unaweza kuvifurahi sana sana kuweza kwenda kwenye hili soko na kuweza kununua baadhi ya vyakula vya Kiafrika, na pia wanauza nguo tofauti, vitambaa na nini.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nilienjoy sana kwa kweli soko. Vitu ni bei rahisi na unapata vitu vingi na unapata vitu vya Kiafrika, kwa hiyo bado unakuwa unakumbuka nyumbani. Yes, kwa hiyo nilienjoy sana kwa sababu niliweza kula vyakula vya Kiafrika katika hii holiday yangu ya wiki moja, vyakula vya Kiafrika vyote. Kwa hiyo nilijihisi kama niko Tanzania, nilijihisi katika hilo soko niko Kariakoo. Kwa hiyo nilienjoy sana. Tazama video hii ili uweze kuona. Okay guys, so hiyo ndio ilikuwa summer vlog. Tumefikia mwisho wa vlog yetu na natumaini utakuwa umeenjoy sana sana kutazama hii video. Tafadhali naomba uipe like kama umeipenda na usisahau kuniachia comment, uniambie umeonaje vlog hii na chochote kuhusiana na hii vlog.
Kwa wale ambao bado hamja subscribe kwenye chaneli yangu, nawakumbusha tena, hakikisha unabonyeza hapo chini pameandikwa subscribe. Ukishamaliza bonyeza alama ya kengele itakayokusaidia wewe kupata notification kila nitakapokuwa nimeweka video mpya. Otherwise guys, tutaonana kwenye next video. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Bye.